One on one nyumbani kwa msanii. Wacha tukuje atuzungumzie jinsi wanamuziki inampelekaje nyumbani, kunampelekaje. Sasa atueleze jinsi machangamoto iko ndani ya muziki kivipi. Si tungependa kujua wanamuziki. Hata wewe labda pengine uko hapo unakaa chini unataka kujua wanamuziki kidogo. Haya, wacha tuone, tusandikie mate na wino ipo. Aha, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina najulikana kama Esnaso the Queen.
Ehe, Esnaso the Queen. Kwa hiyo mwanamuziki unawezaje kutueleza jinsi? Wacha tuanze kwanza, nyumbani kuko vipi?
Nyumbani kuko sawa.
Aha, ina apia aje kwa wanamuziki nyumbani na wanamuziki, kwa sababu kama sasa tumekupata nyumbani na inastahili ukuwe kwa studio ukifanya kazi.
Unajua studio si kila time unaenda studio, iko na masaa yake.
Aha, sasa wacha tueleze wanamuziki, ulikujaje ukawa mwanamuziki?
Hiyo ilikuwa tokea utoto. It was my talent. So ni ile sikuwa nimeigundua sana. So wakati nilijigundua, nikaona nianze kuimba.
Aya, wakati ulianza kuimba, wimbo gani ulitoa ya kwanza?
Wimbo yangu ya kwanza ilikuwa Pokea Sifa.
Na ilikupendeza ama ilitoka ndani ya moyo wako ama ilikuwa tu yani kujienjoy tu hiyo wimbo?
Ah, hapana, hiyo ilitoka ndani ya moyo.
Wow. That's great. Aya, lakini umeonaje changamoto ndani ya wanamuziki?
Changamoto ndani ya wanamuziki inatokea hapo ambapo tu yani kuna ile chuki kidogo kidogo. Hapo ukianza sasa hiyo kuimba kuna ile changamoto unapitia juu hata wale wenye ulikuwa unaongea nao wanaona ni kama yani wako na ile wivu, wanachange.
Oh. Aya, lakini sasa wakati ulikuwa unasikia fununu tu fununu, uli give up ama ulisema utaendelea ama ulisema pause, muziki hatutaendelea?
Nikisikia hiyo si kujiambia kitu kama ku give up juu nikianza kuimba si ati nilikuwa naimba nikijua nitafurahisha binadamu.
Ehe.
Hiyo ni ilitoka ndani ya moyo na najua hiyo ni kazi ya Mungu.
Aha. Wow, nafurahia sana kwa ukakamavu wako. Sasa wacha tuone, wakati uliingia kwa wanamuziki, uliingia ukaanza kuimba, tukurudishe nyuma kidogo. Wakati ulikuwa na record, producer alikuwa anakuelezaje? Si unajua lazima kuna ile kasoro yenye una mistake, unaenda kuimba, una pause, unaenda, alikuambiaje ama ulionaje?
Mara ya kwanza nikienda kuimba nilikuwa na ile uoga kidogo. Then kulikuwa na zile mistake juu anakuambia inafaa uende hivi, uende hivi. But at a time hiyo vitu zote zilirudi zikakuwa sawa juu saizi hata nikienda studio sina ile uoga na siwezi nikakorektiwa sana.
Yeah. Wow. Sasa wacha tukwamie hapo. Next time tuko na msanii mwingine tutamfuata. Usikose kufuatilia channel yetu ni Ramli Mukhwana. Wacha tu support talent ya wasanii wetu. Kumbuka is Naso the Queen. Pause.